Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa Mheshimiwa Balozi Kijazi nina historia naye ndefu kidogo. Wakati nimechaguliwa na Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 95, nilitembelea maeneo mengi ya barabara na nikakutana na wahandisi wengi waliokuwa wahandisi wa mikoa kwa wakati huo na wengine wako hapa. Nilipotembelea barabara za Dodoma, nikakuta barabara za Dodoma zote zinapitika, pamoja na kwamba zilikuwa za vumbi. Nikamuuliza mhandisi Kijazi, kwa nini barabara zako ni nzuri kuliko barabara za wahandisi wengine wa mikoa, wakati fedha zinatolewa ni zile zile? Akanieleza yeye anachofanya katika barabara ni kuhakikisha kila senti inayotengwa na serikali inatumika kweli kwenye barabara, na anawasimamia kikamilifu makandarasi waliokuwa wakishiriki kutengeneza zile barabara. Nilipopiga hesabu kulinganisha fedha zilizokuwa zinapelekwa Dodoma akiwa mhandisi wa mkoa na mikoa mingine Tanzania, zilionekana yeye alikuwa anapelekewa fedha kidogo, lakini barabara zake nzuri sana. Niliporudi wizarani nikatoa ushauri kwa waziri wangu kwa wakati huo, Mama Anna Abdalla, kwamba nimegundua kuna mhandisi mmoja anafanya kazi sana na maintenance za barabara ni nzuri na barabara zake ni nzuri. Sasa kama ameweza kufanya kwa mkoa mmoja wa Dodoma, ninaomba Mama Anna Abdalla tumpromote huyu awe mkurugenzi afanye maintenance ya barabara zote za Tanzania. Mama Anna Abdalla akanikubalia. Ndipo Injinia Kijazi akateuliwa moja kwa moja kuja Dar es Salaam na akawa anashughulikia barabara zote za maintenance Tanzania nzima, na barabara nyingi zikaanza kupitika. Na yeye alikuwa hakai ofisini, alikuwa anatembelea barabara zake. Ilipofika mwaka 2000, baada ya uchaguzi, mimi nikachaguliwa kuwa waziri. Nilipopata uwaziri nikajua waziri kwenda kuomba katibu mkuu. Nilitembea nikaja Ikulu, nikamuona Mzee Mkapa, nikamuomba kwamba ningeomba huyu ambaye ni mkurugenzi wa barabara awe ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Nilifanya hivyo, nilijua nafanya makosa. Mzee Mkapa aliniangalia kwanza, nafikiri alinishangaa, lakini nikanyamaza, wala hakunipa jibu. Mwaka 2002 na moja na mbili hivi, Mheshimiwa Balozi Kijazi akawa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Alifanya kazi kweli. Reforms nyingi ambazo zimefanyika Wizara ya Ujenzi na kutengenezwa barabara nyingi zilitengenezwa katika kipindi chake. Baada ya miaka 5 baadaye mimi niliondoka hiyo wizara nikaenda Wizara ya Ardhi. Kazi anafaa kufanya kazi mahali pengine pakubwa zaidi. Akateuliwa Balozi Kijazi kuwa balozi akiwakilisha India. Akateuliwa na Mzee Kikwete. Alipokuwa kule India Mengi mmesikia, amefanya mambo mengi sana na akaifanya, na mpaka waziri mkuu wa India ndugu Modi akaja akatembelea Tanzania. Nafikiri na Mheshimiwa Kikwete pia akatembelea India na nchi zingine. Ni kwa sababu ya kazi nzuri za kizalendo za Balozi Kijazi kuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ndio maana ni wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wakuu wote na watendaji wengine watajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Rekebishe uangalie, na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu, mnaona alizaliwa mwaka 56 lakini mpaka staafu mwaka 2017. Nikajaribu kutafuta replacement nikakosa. Nikamuongeza miaka miwili, nikifikiri baada ya miaka miwili nitapata mwingine. Ikaisha miaka miwili 2019 sikupata, nikamuongeza tena miaka mingine miwili. Mungu amesema umezoea sasa, ngoja akamtumie yeye mwenyewe. Na watoto ndugu zake akiwemo mdogo wake Balozi Kijazi alikuwa pili, alikuwa hakosi kanisani, alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye hajioni. Kwake yeye awe mdogo awe mkubwa, kwake wote aliwatumikia sawa. Nasema ndugu zangu, namshukuru sana Baba Paroko kwa maneno mazuri mliotupa hapa. Tumejifunza na tutaendelea kujifunza. Balozi Kijazi ametangulia, zamu yetu sisi bado. Ni wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukiaswa kujiandaa kwa wakati wetu utakapofika. Na niwaombe Watanzania, katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi. Hofu ni mbaya, kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja na juhudi zingine mbalimbali. Unapoona kitu huwezi ukakitatua wewe, mwambie Mungu. Mungu ndiyo muweza. Lakini tumefikia mahali sasa tunatishana sana. Leo nilitumiwa meseji na waziri wa fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi, ananiambia, Mheshimiwa Rais, ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao, bariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, jana amekufa.
Aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Walitangaza muda wao wa nia, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee. Chanza kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania.